Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Nina furaha sana kuwepo mahali hapa siku ya leo, kurudi tena katika vipindi hivi. Nina furaha kubwa sana sana sana. Leo nina jambo muhimu sana ambalo nataka nikushirikishe, na kabla ya kushirikisha jambo hilo, basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu kaniongoze yale nakusudia kuyasema, na ujumbe huu Bwana ukajawe nguvu zako na Roho Mtakatifu akawashawishi Bwana watoto wako kwa habari ya maombi. Mama yule, binti yule akashawishiwe kuongeza nguvu yake maombi Bwana, na ukamtie nguvu Bwana pale alipokata tamaa, pale aliporudi nyuma, Bwana ukamtie nguvu ya kusonga mbele katika maombi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Basi kuna watu watakuwa wamejiuliza ni kwa nini hatukuwepo hewani ama hatukuwa tunaendelea na maombi kwa kipindi, na ni vizuri nikawapatia majibu haya. Tumekuwa na safari binafsi, nimekuwa na safari za hapa na pale za kihuduma, lakini pia tumekuwa na mkutano wa Injili. Kwa hiyo hapo katikati tulikuwa tuna pilika pilika nyingi ambazo hazikutupa nafasi nzuri ya kuweza kufanya vipindi vyetu kulingana na mitambo yetu kuwa hapo kanisani, studio yetu kuwa hapo kanisani. Kwa ni muda ambao unakuwa nje ya kanisa inakuwa ni ngumu kidogo kufanya vipindi. Lakini pia baada ya kurudi kutoka katika hizo huduma, tumekuwa na maboresho ya studio zaidi kwa ajili ya kupatikana kwa urahisi sisi katika eneo la studio. Kwa hiyo tumekuwa na maboresho ya studio, that's why hatukuwa tumepatikana, lakini tunamshukuru Mungu. Studio yetu Mungu amewezesha imekamilika vizuri na itatuwezesha kupatikana masaa 24 kwa yale ambayo Mungu atakuwa ametupa kuyafanya, basi tutayafanya na hatutakwama kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu Kristo. Hatutasitisha vipindi, nikimaanisha kwamba hata kama tutokea tukiwa tuna huduma za nje, tukiwa tumesafiri, vipindi vitaendelea kama kawaida. Mungu akubariki sana. Thank you very much for your support. Wewe ambao umekuwa ukiombea, wewe ambao umekuwa ukisupport kwa fedha zako na kwa mali zako, Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Leo nina jambo la msingi sana ambalo ningependa kushare na wewe. Ni jambo la muhimu sana. Wengi ambao mnafahamu ikiwa mkifuatilia channel hii ni ya kumuinua mwanamke hasa kwenye eneo la maombi, hasa kwenye eneo la maombi na eneo la kumtumikia Mungu katika ufalme wake. Tumeingia katika msimu mpya huu, kama nilivyokuambia, tumeweza kutengeneza miundombinu rafiki ambayo itatufanya hata tukiwa tunasafiri, hata kama tukiwa tuna huduma sehemu mbalimbali, bado maombi yataendelea bila kusitishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na kwa kutuwezesha hilo. Na nina jambo ambalo nimesema ninakwenda kushare na wewe siku ya leo ni tupo katika msimu mpya sasa wa maombi. Tunaanza maombi mfululizo. Haya maombi ya mfululizo nadhani tutakuwa tunapeana ratiba kadri siku zinavyoenda, lakini tutaanza maombi saa 4:30 usiku. Tutaanzia na saa 4:30 usiku, nikiamini saa 4:30 usiku itakuwa ni muda ambao kama ni umetoka kazini, umeshapika, umeshakula, itakuwa ni muda wa kufanya ibada. Kama umeshafanya ibada nyumbani na familia, basi baada ya hayo unaweza ukajiunga nasi katika channel hii, maombi haya yakiwa live kabisa. Lakini pia maombi haya sio kwamba yalikuwa yamesitishwa moja kwa moja. Kuna wale ambao wako kwenye group zile, maombi yalikuwa yanaendelea kila siku. Na Mungu awabariki sana wote ambao wamekuwa mkishiriki maombi hayo kwa njia ya mtandao ya WhatsApp pamoja na Imo. Tumekuwa na generation ama kizazi ambacho kipo zaidi kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya vitu. Watu wengi wanafikiria maombi ni sehemu tu ya kwenda na kuomba kwamba Mungu nipatie hichi, nipatie hichi, nipatie hichi. Na hapo ndio sehemu ambayo imekuwa ni changamoto sana, kiasi kwamba unakuta watu wako radhi kuingizwa katika dini potofu, wako radhi kuingizwa katika maagano ya kishetani bila wao kujua ni kwa nini. Ni kwa sababu ya kutokuelewa umuhimu wa wao binafsi kuomba, kuwa na mahusiano na Mungu, mahusiano binafsi yao na Mungu. Ukisoma katika Zaburi 65 na mstari wa 2, anasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Mungu wetu anasikiliza maombi. Mungu wetu anajibu maombi. Anasikiliza na anajibu. Lakini kuna point moja ambayo ni ya muhimu sana ambao watu wamekuwa wakimisinterpret kwamba sehemu ya maombi ni kuomba pengine ukiwa na shida tu fulani ndo uombe, ndo uende katika uwepo wa Mungu. Kuna watu wakikutana na changamoto mbalimbali ndio muda pekee ambao wanakumbuka kwenda kanisani, ndio muda pekee ambao wanakumbuka kufunga. Hapana. Kufunga ama kuomba ni muhimu sana sana kwa Wakristo. Ndio maana leo hakuna udhihirisho ule ambao tunatamani kuupata personally, mtu wewe binafsi na Mungu, mpaka uende sehemu utafute namna ya kupata msaada. Wakati ule msaada wewe mwenyewe ungekuwa na mahusiano mazuri na Mungu, usingeweza kutoka kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Na kutafuta msaada imefika point mpaka kuna manabii wa uongo ambao wanatoa ishara na miujiza ya uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvivu ule wa kuomba. Sasa nimekuja na hii program ambayo naamini ilikuwepo, lakini sasa hivi tumeiongezea nguvu zaidi kwa ajili ya kukushawishi na kukutia nguvu zaidi katika maombi. Na sio kuomba, ninapozungumzia kuomba, tafadhali naomba unielewe, nazungumzia mahusiano yako na Mungu. Sizungumzia yale maombi, ninataka nyumba, ninataka gari, ninahitaji fulani, ninahitaji mume. Hapana, mahusiano binafsi yako na Mungu ndio hasa hayo ambayo tunakwenda kuyasimamia kwa habari ya maombi. Twende katika kitabu kile cha Luka 18 na mstari wa kwanza. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tunatakiwa kumwomba Mungu ni kila siku. It's a daily activity. Ni swala la kila siku. Kila siku swala la kumwomba Mungu, sio ukiwa na changamoto fulani. Ndio maana nikasema hivi, watu wengi wamekuwa kwenda wakiwa wanaenda kwenye maombi wakiwa na changamoto za kwenye ndoa, wakiwa na changamoto za watoto na changamoto za kiuchumi, ndio sehemu ambayo wanakwenda kuomba, of which that is very wrong. Lazima kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Na Mungu ametuambia katika kitabu cha Luka 18, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Siku zote, yani daily. Hii ni daily, mahusiano yako kila siku. Kuna watu ukienda kwa Mungu ukiwa unataka kitu, ndio maana ukishapata kile kitu then hauna haja ya kuomba tena. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa maana ya kufind relationship, kwa maana ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu maombi yanatusaidia kuingia katika ulimwengu wa kiroho, na tunapoingia katika ulimwengu wa kiroho tunaenda kuchukua nguvu ama mamlaka. Ndio hasa maana ya maombi, kuchukua nguvu na mamlaka ambayo yatatuwezesha kutembea katika dunia hii bila kushindwa na adui. Tuende kusoma katika kitabu kile cha Marko 1:33 na mstari wa 33 mpaka 35. Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni, akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu alimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wanakutafuta. Tunaona hapa Bwana Yesu alikuwa na huduma kubwa sana anaifanya. Aliponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali. Tuseme ni kama vile alikuwa na crusade kwa lugha ya sasa hivi, alikuwa na mkutano. Tunajua katika mkutano kuna mambo mengi, kuna shughuli nyingi, kuna uchovu mwingi, na anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka. Ina maana kazi hii ilifanyika kwa hajatuambia ni muda gani hapa, lakini inatuambia kwamba alfajiri na mapema akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Ametoka. Imagine, huu ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, aliyeumba vyote. Hapa alipouvaa mwili ameingia katika maombi, anafahamu umuhimu wa kuomba. Na huu ndio mfano ambao tunatakiwa tuufuate wa Bwana wetu, mfalme wetu, Mungu wetu wa milele. Yeye baada ya kutoka kwenye kazi, unatarajia ametoka kwenye kazi ngumu. Kuna mwingine anasema, Bwana, mimi niko kwenye kazi nimechoka, nina kazi ninafanya, nimeajiriwa, nachelewa kutoka kazini, nachelewa kulala, nina majukumu mengi, kwa ndio maana nina excuse ya kuomba. Angalia hapa, Kama kuna kazi kubwa zaidi ni kazi ya kufanya kazi ya Injili, lakini kutoa tu mapepo, unafahamu, unatumia nguvu, unatumia energy, una katika ulimwengu wa kiroho nguvu zinakutoka. Lakini hapa mfalme wa wafalme alifanya hii kazi, lakini hakwenda kupumzika. Many people we expect tunatoka kwenye shughuli zetu, ni kurudi nyumbani ni sehemu ya kupumzika. Sasa mimi nimechoka sana, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa hiyo siwezi kuomba. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Kwa hatutarajii kwamba tunaingia kwenye maombi ni kwa sababu tunao muda au ni kwa sababu tume relax. Hapana. Hata katika kazi ngumu, unazotoka kufanya kazi ngumu, unatoka kwenye majukumu, umeajiriwa, pengine uko katika serikali, uko katika sekta binafsi, ama umejiajiri mwenyewe, umetoka umechoka, mwanamke, usilale. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu kuomba. Hapa tunaomba, akaenda kuomba. Huyu ni Mungu, imagine, yeye ni Mungu. Mstari 26 anasema, 36, Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wanakutafuta. Nikwambie ukweli, ukikaa katika uwepo wa Mungu, ukikaa katika maombi, ukikaa katika kumtafuta Mungu, watu watakutafuta wenyewe, kazi zitakutafuta, opportunities zitakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemtafuta Mungu kwanza, umemweka Mungu kuwa kwanza. Twende katika Mathayo 14 mstari wa 22. Mara wakawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulikuwa jioni, alikuwa huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Ona hapa tena mfalme wa falme huyu ametoka kwenye kazi ngumu ya kufanya kuwahudumia makutano. Mstari 22 kwenye Mathayo 14 anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Kwa wakati amewaaga makutano, ina maana alikuwa anawahudumia makutano. Alipowaaga makutano, akahitaji muda wa faragha, akawaambia, nyie nendeni mkapande chomboni. Alitamani kuwa na muda wa faragha wa kuomba, muda wa faragha yeye binafsi wa maombi. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Hapa tunaona ni baada ya huduma. Hapa tunaona ni kwamba ni baada ya kutoka kufanya kazi. Kwa hiyo hauna excuse ya kutokuomba. Ni kweli una kazi nyingi, ni kweli una majukumu mengi, lakini baada ya yale majukumu, katika uchovu ule ule, tunatiwa moyo kwamba ni wakati wa kwenda faragha na Mungu zaidi, ili kwenda kutapu katika ulimwengu wa kiroho, ili kupata nguvu za kiroho, ili kutembea katika mamlaka ambayo tunatakiwa kutembea nayo. Lazima tuwe na muda wa kuomba. Anasema na kulikuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Lazima upate faragha ya kuomba. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Tunaona hapa baada ya kutoka kwenye faragha, Bwana Yesu akatembea juu ya maji. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Msiogope. Usijitafutie visababu vya kutokuomba. Nimekupa hapa, nimekwambia kwanza huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele. Unaweza kusema yeye ni Mungu bwana, ana nguvu, lakini kipindi kile, remind you, alivaa mwili. Na tunatakiwa tufuatishe kile ambacho mfalme wa wafalme alikifanya hapa duniani. Biblia inasema kwamba mkiniamini mimi, yale ambayo nimeyafanya mtayafanya zaidi ya yale ambayo mimi niliyafanya. Neno la Mungu linatuambia hivyo. Kwa hiyo usiwe na excuse. Ni kweli una shughuli nyingi, ni kweli una mambo mengi mwanamke, lakini jitahidi sana kwa habari ya maombi. Pale unapokuwa umerudi umechoka, ndio wakati kuwa na faragha na Mungu akupe nguvu zaidi. Kumbuka adui anatumia opportunity unapokuwa umechoka ukaenda kulala hujaomba, ndio sehemu ambayo anaweza akaleta vitu vingi vya kukushikilia uendelee kushindwa kuomba. Na wakati unaposhindwa kuomba, anaendelea kuzima ile taa yako. Shetani hawezi kukusogelea ukiwa moto wako unawaka. Na moto unawaka kama uko katika maombi.
Kama uko katika maombi mfululizo, moto wako unaendelea kuwaka. Shetani atajaribu kuzima kwanza ule moto kwa kuzuia usiombe. Kwa hiyo usiwe na excuse yote ya kuomba. Niko hapa kukushawishi. Niko hapa kukushawishi, sijui level yako ya kiroho, sijui level yako ya kuomba, lakini niko hapa kukushawishi twende pamoja, tuongeze nguvu yetu ya maombi. Kuna wengine ambao wanahitaji company, kama nilivyosema, kuna watu wanahitaji company ya maombi, and that's why tuko na maombi haya ya pamoja ambayo tunayarusha live katika mtandao, kwamba wewe ambaye unaweza kufuatilia maombi utavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usiache kuomba na kutia moyo na kushawishi. Dunia hii tuliyopo ni lazima kuomba. Kama Mungu mwenyewe alikuwa anaingia katika magoti yake katika faragha kuomba akiwa amechoka. Hii mifano hii nimekutolea Bwana Yesu akiwa kutoka kwenye mkutano. Watu wengi kutoka kwenye kufanya kazi ya Mungu, kutoka kwenye mkutano, ni wakati wanarudi nyumbani na kupumzika. Wanarudi nyumbani na kulala, lakini hawajui ya kwamba ule muda ambao wamechoka na kupumzika ndio muda ambao wanatakiwa wasogee zaidi katika miguu ya Bwana ili kuendelea kupata nguvu zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Wakati nakwenda kumalizia, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Tunaona hapa Bwana Yesu, watu sio kwamba walikuwa wanampenda, hawakuwa wanampenda na hawakutaka vitu vile alikuwa anafanya, lakini kwa sababu ya zile ishara na miujiza iliwalazimisha wale watu kumsikiliza, iliwalazimisha kwenda katika hiyo mikutano. Kwa nini? Kwa sababu ya ishara na miujiza ambayo inapatikana katika maombi. Maombi tulionayo right now wengi ni maombi ya kuombea vitu kutoka kwa Mungu. Kuomba familia yangu haiko vizuri, mume wangu haiko vizuri, watoto wangu hawako vizuri. Haya ndiyo maombi ambayo tunafikiri ni maombi ambayo tunatakiwa tuende nao mbele za Mungu, lakini hapana. Tunatakiwa tu base katika relationship, na ninapozungumzia relationship nazungumzia ufalme wa Mungu, mahusiano yako kati yako na Mungu. Unapokwenda kuingia katika maombi, unaingia katika ulimwengu wa roho kwenda kutapu nguvu. Nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo nguvu katika ulimwengu wa kiroho inakusaidia kushinda adui kwenye maisha yetu. Tunaona hapa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 anasema, maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Right now kumekuwa na maneno mengi sana, kumekuwa kuna vitu vingi sana. Imani imetukanwa, imani inazungumziwa vibaya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunaona hapa mfalme wa wafalme walikuwa wanajaribu, wanataka wamuue, wanataka kufanya, lakini kutokana na ishara na miujiza alikuwa anaifanya, ilikuwa inawalazimisha waamini kile ambacho anakifanya. Ilikuwa inawalazimisha waamini lile kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata sisi, kitu pekee ambacho kitadhihirisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Pale ambapo ishara na miujiza, pale ambapo nguvu za Mungu zitakuwa zimejidhihirisha kwenye maisha yetu, ndio sehemu ambayo tutasema kweli hakika Bwana anaonekana na anajidhihirisha katika kile ambacho tunakifanya. Ukisoma katika Luka 6 mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Sijui nikushawishi vipi, lakini ninatamani sana nikushawishi uongeze muda wako kuomba. Kama huyu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote, lakini alipovaa mwili, Biblia inatuambia kwamba ukirudi hapa nyuma nilipokusomea katika kitabu kile cha Luka 18 mstari wa kwanza, akaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote imetupasa kumwomba Mungu. Hapa mfalme wa wafalme anaingia faragani kuomba. Hapa Mungu wa milele anaingia faragani kuomba. Je, sisi ambao ni wanadamu 100%, je, tunatakiwa kuomba kiasi gani? Ina maana tunatakiwa tuombe zaidi ya vile ambavyo aliomba mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa leo hii nataka nikutie moyo, nikushawishi mama pale nyumbani, nikushawishi kuingia katika kuomba. Ingia katika maombi. Ingia katika kuomba. Ongeza muda wako wa kuomba. Najua unaomba, inawezekana unaomba sana, lakini katika hiyo level increase, ongeza nafasi ya kuomba zaidi. Na wewe ambaye utapata nafasi ya kufuatilia maombi yetu usiku, basi tafadhali karibu sana. Tumejiandaa kwa ajili ya kuungana na wewe ukiwa hapo nyumbani kwako. Tuombe pamoja. Kuna vitu ambavyo tunaamini Bwana ataviweka kwetu na vitaleta faida kwako. Maombi ya saa 4:30 usiku tutaendelea mpaka hapo mbele kadri vile ambavyo itakavyoonekana. Sitaki kuweka limiti ya muda kwa sasa, lakini tutakuwa na maombi pia saa 10, maombi ya kuanza siku na Bwana. Unapoamka asubuhi, pengine wakati umelala, shetani amepanga mengi, lakini before hujaenda, before hujatoa mguu wako hapo nyumbani kwako, kuna maombi ya saa 10 mpaka saa 11 alfajiri ili ujiandae wakati unaenda kazini. Maombi hayo yatapatikana katika channel ya Shuhuda za Kweli saa 10 mpaka saa 11 akiongozwa na mchungaji Obedi Katunzi. Lakini wewe mama, wewe binti, tafadhali tuwasiliane ama tuungane katika maombi ya kuanzia saa 4:30 usiku. Haya ni maombi muhimu sana ambayo tunatakiwa tukae pamoja, kutiana moyo, kushauriana neno la Bwana, lakini zaidi sana kupata nguvu ya kusonga mbele katika nguvu ya kiroho. Tunahitaji kutembea katika mtembeo wa kimungu. Tunatamani udhihirisho wa Mungu udhihirike, lakini haiwezi kudhihirika kama tutaishi tu maisha ya kikawaida, maisha ambayo hayana maombi, maisha na kwa kawaida. Tunaona Bwana Yesu hapa alimwambia, je, hamkukesha nani angalau lisali moja? Tunatamani kwenda mbele za Mungu katika maombi zaidi. Niko hapa kukushawishi, nikutie moyo, mama, binti, tushirikiane katika maombi haya. Ninaamini atakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ongeza juhudi katika kuomba, na si maombi hayo tu, ongeza juhudi katika kuomba hata maombi yako binafsi. Mungu akubariki sana na asante sana kwa ambaye unafuatilia maombi haya. Tukutane leo saa 4:30 usiku, tukutane katika channel ya Shuhuda za Kweli ili tukapate kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Na usiku wa leo katika maombi haya ambao tutakuwa tunafanya ufunguzi ama msimu mpya wa maombi, tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Obedi Katunzi. Tutakuwa akituelekeza vile ambavyo Roho Mtakatifu atamwelekeza kwa ajili ya kupata nguvu mpya ya kuomba zaidi. Niseme maombi haya ambayo tunafanya binafsi sio tu ni kwa ajili yako kukuombea, lakini mimi personally wakati nikiwa ninakaa na kujiandaa na kufanya maombi haya live, nimeona Bwana akinifanyia vitu ambavyo pengine niliomba muda mrefu na sikuwa nimeviona, lakini baada ya kuanza maombi haya niliona mambo mengi sana ambayo Mungu ametenda. Ninaamini na wewe kuna mengi ambayo Mungu amekutendea na ataendelea kukutendea. Mungu akubariki sana and thank you very much. Kama huja subscribe, basi bonyeza kitufe cha kengele ili uwe unapata notification wakati tunaanza maombi haya. Mungu akubariki sana na asante sana. Kwa mawasiliano zaidi namba 0712699762. Amen.